وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. معاشر المسلمين, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa twaelekea kulimaliza kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani, naikumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema: la taqumu saatu hatta yataqaraba az-zaman. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka zama zikurubiane, zama ziwe fupi fupi. Mtume akafafanua akasema, fatakunu shahru fatakunu sanatu kashahri, mwaka utakwenda haraka kama mwezi. Na ni kweli ndugu zangu Waislamu, mwaka jana twaukumbuka namna ulivyomalizika, na mwaka huu utamalizika kwa haraka kama ulivyomalizika wa mwaka jana. Fatakunu sanatu kashahri. Kisha Mtume akasema watakunu shahru kalyaumi, mwezi utamalizika kama siku moja. Yani mwanadamu hajajipanga kumaliza, auona mwezi umemalizika, na ndivyo namna miezi yetu leo inavyomalizika. Wayakunu liyaumi kasaati, Mtume asema na siku moja itakuwa ni kama jisaji moja, yani kuanzia asubuhi saa 12 mpaka kufikia saa 12 au kuanzia masaa 24. Mtume asema yatapita haraka kama namna jisaji moja linavyopita haraka. Kisha Mtume akasema watakunu saatu kadharmati minan nar, Jisaji moja litakwenda haraka kama cheche ya moto, yani kiasi cha kuwaka na kuzimika, tayari jisaa limemalizika. Na kama namna Ramadhani ilivyoingia tukaiona kwamba ni siku nyingi, ni siku 30 au ni siku 29, namna hiyo hiyo Ramadhani ikianza kumalizika utaiona ni kama ambaye jana ndiyo imeanza. Na leo ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuko mwisho mwisho, tuko Ramadhani ya 9, tuelekea mwisho mwisho kulimaliza kumi la kwanza. Sasa hivi tukizungumza tutakuwa twazungumza masala ya Idi, kwa sababu ndivyo namna zama zinavyokwenda kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Waislamu ndugu zangu, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli pamoja na Mwenyezi Mungu. Kuwa wa kweli pamoja na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Yale mambo ambayo tuliyatiliania kuyafanya katika Ramadhani, mambo ya kheri, mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, tuweni wa kweli, tuyatimize na tuyatekeleze mambo kama yale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna jambo lililokuwa likimfurahisha kama kumuona mtu akitiania, akiweka ahadi kuwa nitamfanyia Mwenyezi Mungu jambo fulani. Mtume hufurahi akimuona bwana yule yalitekeleza jambo kama lile. Na ndiyo ukisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu watu wema waliotangulia kwa sababu walikuwa wakiweka azma, wakitiania katika mambo ya kheri, mambo yale yakitimia, watu kama wale walikuwa wakitimiza. Zisome hizi aya Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Mwenyezi Mungu asema katika hawa waumini, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hawa waumini rijalun, kuna watu sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamekuwa wakweli na Mwenyezi Mungu, walitia nia zao wakazitekeleza kama namna walivyotia nia. Mwenyezi Mungu akasema faminhum, miongoni mwao man qada nahba, kuna ambaye kwamba umri wake ushamalizika. Miongoni mwao kuna ambaye kwamba ashakufa. Wa minhum man yantadhir, na miongoni mwao kuna watu ambao nia zao ni kuwa Mwenyezi Mungu akiwapa mambo fulani watafanya kitu fulani, lakini wangojea umri wao haujamalizika. Wama badalu tabdila, wala watu hawa hawajabadilisha chochote katika yale ambayo waliyatiania kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii ulamai wasema Mwenyezi Mungu aliiteremsha baada ya kufa mmoja kati ya watu wawili. Kuna riwaya zasema ni baada ya kufa au baada ya kuuliwa Mus'ab ibn Umair, kijana katika vijana wa Makka ambaye nyumbani kwao walikuwa ni matajiri. Nguo anazovaa Mus'ab ibn Umair katika vijana wa Makka hakuna anayeweza kuvaa. Viatu anavyovaa Mus'ab ibn Umair katika vijana wa Makka hakuna anayeweza kuvaa. Nguo mpya yoyote ikiingia katika mji wa Makka, basi mtu wa kwanza atakayenunuliwa nguo ile na mamake aivae ni Mus'ab ibn Umair. Namna walivyokuwa na nafasi. Lakini akawacha mambo yote haya, akasilimu, akamfuata Mtume Muhammad. Mama akazungumza, akamshawishi mtoto, lakini Mus'ab ibn Umair msimamo wake ni kuwa ashamwamini Mtume wala habadiliki. Akagura akaenda Madina, akauliwa katika vita vya Uhud.
Angalia kuuliwa kwake, mpaka sanda ya kukafiniwa imekosekana. Kumepatikana sanda ambayo ni ndogo, ikifungwa mpaka kichwani, miguu ya wazi, na ikiteremshwa miguuni kichwa cha bakia wazi. Ameacha utajiri, ameacha starehe ambazo kwamba amekulia nazo, ameacha kila kitu, lakini amekwenda Madina na amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Baadhi ya ulamai wakasema aya hizi zilimteremkia Mus'ab ibn Umair. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kafani ipelekeni upande wa kichwa, kisha huku upande wa miguuni chukueni nyasi mumfinike. Ulamai wengine wasema aya hii imemteremkia Anas ibn Nadhri. Anas ibn Nadhri ni ammi yake Anas ibn Malik ibn Nadhri. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza vita vya Badri, na Anas ibn Nadhri hakuwahi vita vya Badri, alitiania akasema, kukitokea vita vingine kati yetu sisi na makafiri, basi siku hiyo Mwenyezi Mungu ataona ni jambo gani ambalo kwamba nitalifanya. Viliposimama vita vya Uhud, na kama tulivyozungumza katika durusi, maswahaba wakaanza kupigwa, maswahaba wakaanza kukimbia. Anas ibn Nadhri alishika upanga wake akawa asema, Allahumma inni abra'u ilaika mimma yasna'u haulai wa haula, ya Rabbi, mimi najiweka mbali kwako kutokamana na yale ambayo kwamba hawa wanafiki wayafanya na hawa maswahaba wayafanya, akikusudia kukimbia. Akaingia katika vita akapigana mpaka akamalizika, akauawa. Walioipokea hadithi wasema baada ya kumalizika vita tumekwenda tukahisabu majeraha, majeraha ya upanga, majeraha ya mkuki katika mwili wa Anas ibn Nadhri, tukaona ya kwamba ana majeraha zaidi ya 80. Mtu mmoja majeraha zaidi ya 80, amekatwa katwa. Maswahaba wasema ikawa twamwangalia nani huyu, kila tukimwangalia hatumtambui, mpaka akaja dadake Rubai bintu Nadhri, alipomwangalia akajua kwamba huyu ndugu yangu, kwa sababu alikuwa na alama fulani. Sasa Mwenyezi Mungu akateremsha aya akimwambia Mtume, minal mu'minina, katika waumini ulioko nao, rijalun, kuna watu sadaqu ma ahadu Allah alayhi, zile ahdi walizomwekea Mwenyezi Mungu zimekuwa za ukweli. Baadhi yao wamefariki, baadhi yao wangojea, wama badalu tabdila, wala hawakubadilisha chochote. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa aya hizi na kwa mifano tunayoisoma kwa masahaba, Muislamu ni dharura awe mkweli na Mwenyezi Mungu. Waweza ukamhadaa binadamu mwenzako, lakini usikubali kumhadaa ambaye hawezi kuhadaika. Usikubali kumdanganya ambaye hawezi kudanganyika. Zamani unapojaribu kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kwamba wajidanganya wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Ukijaribu kumdanganya Mwenyezi Mungu, ujue wajidanganya wewe mwenyewe. Na ukisoma katika Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa ayat anazozizungumza ni pale alipotwambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mola na musimame muwe pamoja na wakweli. Yeni mara kwa mara mambo yenu yawe yana ukweli ndani yake. Ukisoma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawi al qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fi ar-riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata walmufuna biahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina sadaqu, wale watu ambao kwamba husaidia maskini, watu wanaosimamisha swala, wanaotoa zaka, watu ambao wakiweka ahadi hutimiza, watu ambao kwamba wana sifa kadhaa na kadhaa. Mwenyezi Mungu asema hawa ndiyo watu ambao ni wa kweli na Mwenyezi Mungu, ndiyo watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama asema atawaweka fi jannati fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ndiyo watu ambao siku ya Kiyama watakuwa katika makao yenye ukweli mbele ya mfalme ambaye yuwaweza kutoa hukumu na kufanya lolote analolitaka. Waislamu ndugu zangu, ukisoma katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu azungumza kuhusu wanafiki, asema falau sadaqullaha lakana khairan lahum, lau wanafiki wangelikuwa ni wa kweli kwa Mwenyezi Mungu, yale mambo wanayotiliania lau watayatekeleza, yanapotokea mambo ya kheri lau watasimama katika kheri zile, Mwenyezi Mungu asema lakana khairan lahum, hili jambo lingelikuwa ni kheri zaidi kwa wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema man sa'ala Allah shahadata bisidqin, man sa'ala Allah shahadata bisidqin ballaghahu Allahu manazila ash-shuhada'i wa immata ala firashihi. Mtu ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu kiukweli, ya Rabbi nijalie nife shahidi, ya Rabbi nijalie nife shahidi, ya Rabbi nijalie nife shahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ballaghahu Allahu manazila shuhada, Mwenyezi Mungu atamfikisha daraja za mashahidi, wa imata ala firashihi, hata kama atakufa kitandani. Siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, kwa hadithi hii ya Mtume utakwenda kumuona rafiki yako ambaye mlikuwa mkila pamoja mkicheza pamoja. Siku ya Kiyama utakwenda kumuona amewekwa pamoja na shuhada. Utashangaa imekuwaje huyu amewekwa pamoja na shuhadai wakati hakufa katika jihadi, amekufa na maradhi ya kawaida. Lakini kumbe bwana yule kilichomuinua daraja ni kwa kuwa yeye kila akimuomba Mwenyezi Mungu, amuomba Mwenyezi Mungu amuondoshe duniani hali ya kuwa ni shahidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba kwamba wataka ufe shahidi na ukawa ni mkweli katika dua yako, ukawa una ukweli katika maombi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa daraja ya mashahidi hata kama utakuwa umekufa katika kitanda, hata kama utakuwa umekufa na homa, umekufa na kuumwa na kichwa, umekufa na maradhi ya tumbo, umekufa na ajali ya barabarani, maadamu dua yako ni kufa hali ya kuwa ni shahidi, Mwenyezi Mungu ataikupa nafasi kama hiyo, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, yuaenda katika baadhi ya ghazawat. Ghafla amekuja kijana mmoja amwambia Mtume, ya Rasulullah, nataka nipigane jihadi na wewe. Mtume akamwambia sawa. Wakaenda katika vita vya kwanza wakapata ushindi, ghanima zikapatikana. Mtume akachukua ghanima akamganyia yule barobaro. Yule barobaro akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sikuja kupigana jihadi na wewe nipate ghanima, mimi nimekuja kupigana jihadi na wewe, nataka makafiri niwadunge mikuki ya shingo, Nataka niuwe makafiri au mimi nife shahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia maneno haya, alimwambia in tasduqillaha yasduqka, in tasduqillaha, ikiwa hayo maneno unaoyazungumza wamwambia Mwenyezi Mungu kwa ukweli, basi Mwenyezi Mungu na yeye atakufikisha pale mahali unapopataka. Kukasimama vita vingine, huyu kijana baada ya kupigana akabebwa akaletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa ana majeraha yuelekea kufa. Mtume akamwangalia kisha akawaambia maswahaba, sadaqallaha, amemwambia ukweli Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamfikisha pale mahali ambapo amepataka. Kisha Mtume akatoa nguo yake, akatoa juba lake, akawaambia maswahaba, mkafinini huyu bwana. Yule bwana akakafiniwa na juba la Mtume Muhammad. Kisha Mtume akasimama akamuombea dua bwana kama yule. Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma inni ushhiduka anna hadha mata shahidan, ya Rabbi, nakushuhudisha kwamba huyu bwana amekufa ni shahidi, wa ana ala dhalika shahid, na mimi nashuhudia kwamba huyu bwana ni shahidi, amekufa kwa ajili ya kutetea dini yako. Sasa watu, ndugu zangu Waislamu, walikuwa ni wakweli. Watu walikuwa ni wakweli pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuwa yale wanaoyatiliania kuyafanya, walikuwa masahaba na watu wema waliopita wakiyatimiza. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, ikiwa twaelekea kumaliza kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani, ni jambo gani ambalo lau mauti yanipata mimi au wewe katika siku 10 hizi au 9 hizi, nitajifakhiri na mimi kuwa nimemuonyesha ukweli Mwenyezi Mungu kwamba Ramadhani nimeipata na nimefanya mambo ya kheri ya kunufaisha? Ni jambo gani? Waislamu ndugu zangu, matatizo yanayotuharibia saumu zetu ni kuwa zikifika siku kama hizi, hakuna hata mtu mmoja utakayemuona ana mambo ya umuhimu yuwajishughulisha nayo isipokuwa watu wachache. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa keram, na sote twajua. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa draft, na sote twajua. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa karata, na sote ndio mambo tunayoyafanya. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa mtu akimaliza kula, badala ya kuketi mahali pa kheri, mahali ambapo kwamba patamtengezea saumu yake, ukamuona mtu wajishughulisha na mambo ambayo hayamuongezei chochote katika dini yake. Achilia mbali usiku wa Ramadhani, hata mchana wa Ramadhani utashangaa leo ukiwaona Waislamu wako ndani ya swaumu mchana wa Ramadhani, lakini wameketi vikao ambavyo badala ya kutengeza zile swaumu zao, vikao vile vya haribu saumu. Katika hadithi ambayo kwamba baadhi ya ulamai wana makali baina wanaosema kwamba ni sahihi na baina wanaosema kuwa ni dhaifu, lakini hadithi wameitaja baadhi ya ulama. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuna mambo matano ambayo mtu akifunga akifanya moja katika hili hana saumu, ni sawa na kwamba saumu yake ameiharibu. Jambo la kwanza Mtume akasema alkadhibu, kuzungumza urongo. Jambo la pili Mtume akasema alghiba, kusengenya. Mtu yuko ndani ya saumu lakini hana kazi ya kufanya, ni kuketi yuwatafuna watu, ni kuketi yuwazungumza watu, mara mtie doa yule, mara azungumze kasoro za yule, mara azungumze mambo ya yule, na yuko ndani ya saumu. Mtume akasema jambo la tatu annamima, kutongeleza, kuchukua maneno ya huku kupeleka huku kwa ajili ya kutia fitna. Jambo la nne Mtume akasema annadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio. Na ndiyo baraza zetu. Mji tunaoishi ndugu zangu ni hivi tunavyoona.
Kuna watu hupita hakuvaa nguo, yuko uchi. Uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini umetoa macho wamwangalia mtu kama yule, vipi swaumu itaswihi? Jambo la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja katika hadithi ni mtu kuwapa kiapo cha urongo, alhaliful kadhib, wakati yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndugu zangu, ukiangalia vikao tunavyokaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaona ni vikao vya ubatilifu, vikao ambavyo kwamba havisaidii katika mambo ya akhira, zaidi ya kuwa vikao vile vya haribu ibada zetu za swaumu, ibada ambayo kwamba baada ya mwaka huu hatujui kama tutaiona Ramadhani ya mwakani. Waislamu ndugu zangu, tutazungumza mara kwa mara masala ya kufa si umri. Katika tadhkira ya Imam al-Qurtubi asema ittafaqat al-umma ala anna al-mauta laysa lahu sinnun ma'lumun wala maradhun ma'lumun, mauti hayana miaka maalumu, wala mauti hayana maradhi maalumu, wala mauti hayana sababu maalumu. Wakati wowote waweza ukafa, maradhi yoyote yaweza akakuondosha duniani, jambo lolote laweza likakata maisha yako. Kwa hivyo Ramadhani hii ambayo leo Mwenyezi Mungu ametujalia tuko nayo, ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuichukue kwamba ni tunu, ni zawadi. Ramadhani hii tufanye mambo ambayo lau Ramadhani nyingine hatutoipata, tutakuwa tumefanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo aliyokuwa akiyafanya katika Ramadhani. Chukua hadithi moja tu ya salatu tarawih, hadithi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam imeingia Ramadhani, usiku wa kwanza ameingia msikitini akaswali. Kuna masahaba wawili watatu walimuona Mtume waswali, wakapendezwa na swala ya Mtume, wakaja nyuma yake wakafunga swala. Mtume akawaswalisha rakaa 8 akamaliza na witri usiku wa kwanza wa Ramadhani. Wale walioswali na Mtume kulipopambazuka asubuhi, wakaanza kuwaeleza wenzao, jamani, jana tuliswali na Mtume swala nzuri ajabu. Usiku wa pili msikiti ukaongezeka, watu wakaongezeka msikitini, wamekuja waswali na Mtume katika Ramadhani. Mtume akatoka akaona watu wameongezeka, akaswalisha tena swala ile ile rakaa 8, kisha akamaliza na witri. Mtume akaingia zake nyumbani. Watu walipotoka wakasifiana zaidi, msikiti ukajaa. Mtume akatoka akawaswalisha. Usiku wa nne Mtume akachungulia. Mtume nyumba yake na msikiti ilikuwa zimeshikana, ni kufungua mlango na kuingia msikitini. Mtume akiangalia ona msikiti umejaa, Mtume hakutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali nyumbani mpaka akamaliza swala yake, kisha alfajiri akatoka akawaswalisha watu alfajiri, akawaambia hivi, nimeona bidii yenu na pupa mulionayo katika kusimama usiku muswali katika mwezi wa Ramadhani. Sikutoka kwa sababu naogopa hii swala isije ikafaradhiwa. Swala ya usiku ya mwezi wa Ramadhani naogopa baadaye isije ikafaradhiwa. Sasa waangalie maswahaba namna walivyokuwa na pupa katika mwezi wa Ramadhani kusimama kufanya ibada. Kisha waangalie maswahaba hawa ulinganishe na sisi ambao ikifika Ramadhani misikiti tarawehe ukihesabu msikiti wenye watu wengi ni laini 3 laini 4. Waislamu hawa wako wapi? Waislamu hawa ambao mchana mzima huonekana ndani ya misikiti na haswa wakati wa magharibi kufungua mwadhini, Waislamu hao wako wapi wakati mwezi ni mmoja tu watu waje misikitini waswali swala ya usiku? Waislamu wakaendelea kuswali kwa namna hii mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka duniani.
Sayyiduna Abubakari akatawali, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akawa yeye ndiye amirul mu'minin. Sayyiduna Umar akapita msikitini katika Ramadhani, akipita aona ummatan minan nasi, watu wengi wamejaa msikitini, lakini watu hawa kila mmoja yuwaswali kivyake, yule yuwaswali kivyake, yule yuwaswali kivyake, wengine waswali watu wawili, wengine waswali watatu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab yuwatembea na Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, amwambia Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, waonaje watu hawa nikiwapangia imamu mmoja awaswalishe? Akapangwa Ubay ibn Ka'b, akawa yuwaswalisha masahaba, na Sayyiduna Umar akamwambia waswalishe rakaa 20 uhitimishe na 3. Na ndio mara nyingi tukisema kwamba tarawehe imewekwa na Sayyiduna Umar ni kwa sababu ya hadithi hii. Wakawa watu msikitini, msikiti wa Mtume wajaa, Ubay ibn Ka'b awaswalisha watu rakaa 20, amaliza na 3 za witri. Sayyiduna Umar siku nyingine akapita akaona watu wamejaa msikitini, ndipo akasema maneno yake maarufu, ni'matil bid'atu hadhihi. Waislamu ndugu zangu, bidii hii ambayo walikuwa nayo maswahaba katika kusimamisha swala za usiku iko wapi leo katika nafsi zetu katika Ramadhani? Bidii ya maswahaba waliokuwa nayo katika kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, bidii hii iko wapi leo kwetu sisi? Al-Imamu Malik, ukisoma katika tarikhi yake, alikuwa na durus akifundisha watu, lakini ikiingia mwezi wa Ramadhani alikuwa darasa zote akizifunga, akiulizwa asema huu ni mwezi wa Qur'an. Masaa yote ukimuona yuwatembea na msahafu, yuwaketi na msahafu, akipata nafasi yuwaisoma Al-Qur'anul Karim, na akiulizwa asema huu ni mwezi wake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa sisi twataka kuitumia Ramadhani kwa njia nzuri, ni kupatiliza haya masaa ambayo leo sisi tuko ndani yake, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuyapatilize masaa haya kumuomba Mwenyezi Mungu na kuyafanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamridhisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu yamridhisha zaidi. Tukiyafanya haya, ikhwata al-Islam wal iman, na sisi tutakuwa ni wakweli pamoja na Mwenyezi Mungu. Ama Ramadhani kuwa ndiyo mwezi wa programu zako, hakuna starehe zaidi ya mwezi wa Ramadhani, hakuna mambo unayoyapanga kuyafuatilia zaidi ya mwezi wa Ramadhani, hakuna mwezi wa musalsalati kuangalia sinema na filamu mbalimbali zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mtu akisema na ibembeleza Ramadhani, hili ni jambo ambalo kwamba halikupokewa na maswahaba wala halikupokewa na tabiina wala na yoyote katika wema waliotangulia. Tulizungumza ndugu zangu katika darasa fulani kwamba ikiwa sisi leo Ramadhani twaona ni mwezi wa watu kulala, utamwona mtu amefunga yuwatembea kama mgonjwa, utamwona mtu amefunga amelala amenyooka kama maiti, utamwona mtu amefunga mpaka akizungumza azungumza kwa unyonge kama ambaye yuwaonewa. Lau ndugu zangu tungeliupata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume amechukua jeshi yuenda kupigana vita vya Badri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tungelikuwa hali gani ikhwata alislam? Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, da'wa kubwa ambayo kwamba twaiomba ni kuhakikisha ya kwamba masiku na masaa tulionayo tuyatumie kwa njia nzuri, kwa njia itakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoizungumza Ramadhani alisema ayyaman ma'dudat, ni siku kidogo, ni siku za kuhisabika, ni 29 au ni 30. Baada ya hapo muna miezi 11, miezi ya kula, ni miezi ya kufanya mambo yenu.
Basi huu mwezi mmoja ambao ni ayyama maadudat, tuupatilizeni, tufanye mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi nayo na itakuwa ndiyo sababu ya kufaulu kwetu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu atutengezee Ramadhani zetu. Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.